Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka katika relationship ya Smile Prince na mpenzi wake Queen Keke, na hii ni baada ya huyu kaka kufanya interview na SPM Buzz pale ambapo aliweza kumwaga mtama kwa kuku wengi na kumnyoshea kidole Oga Obinna na kusema kwamba yeye ndiye chanzo ya relationship ya kwake kufail na yeye kuachwa na mpenzi wake, na pia yeye ndiye sababu ya kutengana na mpenzi wake Queen Keke. Na hii ni baada ya huyu kaka kuweza kudokeza kwamba eti yeye hakuweza kuapproach na Oga Obinna kuatenda ni interview yake, na aliweza kudokeza kwamba wale ambao waliweza kumapproach ni timu ya Oga Obinna, na hii ni baada ya yeye kutrend kwenye mitandao ya kijamii baada ya kumproposia mpenzi wake Queen Keke. Na baada ya kuitwa kwenye interview, kuna mambo kadha wa kadha ambayo aliweza kuibuka pale na akaweza kudokeza pale waziwazi kwamba amemchita mpenzi wake Queen Keke mara tatu, lakini akasamewa pale. Na kile ambacho pia mpenzi wake aliweza kujibu pale wakati ambapo aliulizwa kana kwamba anaweza kuchita, akasema kwamba hawezi mchita Smile Prince, na akimchiti inamaanisha relationship yao ishagonga mwamba pale. Na baadaye huyu kaka akaweza kudokeza kwamba Oga Obinna aliweza kumtumia mpenzi wake picha ambayo iliweza kuzua utata, na kwenye picha alidisclose kwamba Oga Obinna aliweza kumshika huyu mpenzi wake mali ambapo hapafai, ye mwenyewe ndiye anafaa kumshika. Pale ambapo tuliweza kuona kwenye picha Oga Obinna alikuwa amemkamata huyu mwanadada kwake, na pia kujitetea Oga Obinna aliweza kudisclose kwamba angalia kwanza mpenzi wake alikuwa amemshika wapi. Na baadaye tukakuja kuona kwamba Smile Prince aliweza kuondoka pale manyumbani mwake, na pia akaweza kuchukua pete ambayo alikuwa amemnunulia huyu mwanadada kama engagement ring. Na Smile Prince aliweza kudokeza kwamba kutengana kwake na Queen Keke iliweza kuchochewa na Oga Obinna kwa sababu Oga Obinna alianza kumpa mawaidha huyu mwanadada na kuweza kumfanya yeye kuona kwamba yeye si kitu. Na pia aliweza kudisclose kwamba Oga Obinna aliweza kumproposia huyu mwanadada eti ataweza kumkodeshea nyumba pale Kileleshwa, kumbaia furnitures na vitu kadha wa kadha, na pia kumsomesha na kumpa kazi, kitu ambacho kiliweza kufanya huyu mwanadada kuona kwamba kwa Oga Obinna ndiko kuzuri pale. Na huyu kaka alienda mbele na kusema kwamba eti kilichomuuma ni kwamba walipoongea about picha mwanadada ni kana kwamba kumsikiza pale, na pia kutia kidonda zaidi ni kwamba huyu mwanadada alienda mbele na kuweza kubadilisha jina lake la TikTok pale na akaanza kujiita Queen Obinna. Na pia aliweza kudisclose kwamba pia kilichomuuma sana ni kwamba Oga Obinna pia alienda mbele na kuweza kubadilisha jina la kwake akaanza kujiita bwana mtarajiwa wa Queen Keke, na ikaonyesha kwamba Oga Obinna anajaribu kuharibu relationship ya kwao. Na alipoulizwa kana kwamba na crowd chaser, alisema kwamba yeye crowd chase na at the end of the day kila kitu kitaweza kubainika na kuonekana yale ambayo wanayapitia ni ukweli mtupu. Na pia alienda mbele kusema kwamba mtu ambaye anamlaumu ni Oga Obinna kwa sababu kwanza kwa picha angefaa kumshika hivyo, yeye ndiye anafaa kumshika hivyo mpenzi wake. Kwa hivyo alikuwa akimkosea heshima na pia kutia kidonda zaidi, akaamua kwenda to an extra mile ya kuweza kumuinvite pale mara ya pili ambapo alienda for a lunch date, na yeye akaona kwamba hii ni red flag, ikabidi amue kujiondokea pale.